Tunashiriki uchaguzi mkuu, tumejipanga kushinda uchaguzi mkuu katika nafasi zote: nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ya urais wa Zanzibar, nafasi za ubunge, nafasi za uwakilishi na nafasi za madiwani. Na tunajua kwamba sisi ACT Wazalendo tumeandaa wagombea bora, wagombea ambao wanaenda kwenye uchaguzi ili kwenda kutetea maslahi ya mwananchi wa Tanzania, maslahi ambayo yameanza kusahaulika. Imekuwa ni swala la kwenda kujiwakilisha wao kwa ajili yao na familia zao, na sio kujali maslahi mapana ya taifa letu, sio kujali kuwatetea Watanzania wenye kipato kidogo, kuwatetea watu wote kwa usawa, kuhakikisha keki ya taifa inagaiwa kwa usawa kwa watu wote. ACT Wazalendo inakwenda kubadilisha hayo, inakwenda kuja na wagombea bora kabisa, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, Oktoba 2025 tutatoka washindi. Tunashiriki tukiwa na misingi, tunashiriki tukiwa na maono mapana, maono ya kuitetea na kuilinda demokrasia yetu, demokrasia ambayo tunaona imekuwa ikichezewa bila kujali, ikikiuka misingi ya katiba yetu bila kulindwa na kutetewa na mtu yoyote, na tena waporaji namba moja ya demokrasia yetu wakiwa ni Chama cha Mapinduzi. Tunawataka wote ambao tunaitakia mema taifa hili kuungana ili kwenda kukiangusha Chama cha Mapinduzi kwenye sanduku la kura. Tunayo madai yetu, madai ambayo ndiyo yanaweka misingi hii ya kushiriki. Tunazo sababu nzito kabisa, sababu kuu tatu. Kwanza, kulinda thamani ya kura, kulinda haki ya Mtanzania kuchagua viongozi wao, viongozi bora watakaowatumikia. Sababu ya pili, tukisusia, tukiacha kushiriki chaguzi, tunaendelea kuwapa nguvu watawala waovu. Watawala waovu wataendelea kujisimika na kuja na sheria nyingine mbovu na kuongeza ukandamizaji zaidi na zaidi, na hatutakipa Chama cha Mapinduzi hiyo nafasi. Sababu ya tatu, tunalitumia jukwaa la uchaguzi kusema maovu ya Chama cha Mapinduzi. Tutatumia jukwaa la uchaguzi kuleta sera bora za chama cha ACT Wazalendo, sera ambazo ni makini, sera ambazo zitaleta mabadiliko, na tutawashinda CCM ifikapo Oktoba 2025, kwa vile tunajua CCM imeshachoka, haina fikra mpya, haitaweza kuleta mabadiliko mengine mapya, kwa sababu kwa miaka 60 waliokuwepo madarakani wameshindwa kufanya hivyo. Taifa la wote. Misingi mingine miwili mikuu ya sisi kushiriki, tunasema tunataka uchaguzi huu utupatie viongozi ambao wanaenda kutetea na kusimamia maslahi ya wananchi. Na hata baada ya kushiriki na kushinda uchaguzi huu, tutaendelea kusimamia mageuzi ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Mapambano yataendelea ili Taifa bora, taifa ambalo zoezi la uchaguzi litakuwa ni zoezi la kujivunia, itakuwa ni uchaguzi huru, haki na unaoaminika. Lakini mwisho, tunashiriki kurudisha mamlaka ya kuchagua viongozi kwa wananchi wetu. Sisi tumeamua kuendelea kuwa viongozi hodari, viongozi ambao ni majemedari wa vita. Tumeangalia hali ya mapambano, tumesoma mwelekeo wa vita, tumekaa chini, tumetengeneza fikra mpya, hoja mpya, mbinu mpya. Tunachoendelea nacho sasa ni kufufua ari ya Watanzania kusonga mbele mpaka tutakapopata ushindi. Taifa la wote, taifa la wote. Mwisho, tumemsikia Rais Samia akisema anataka amani na utulivu. Kwa miaka 4 Rais Samia ameshindwa kusimamia haki za Watanzania, ameshindwa kusimamia demokrasia. Yeye na chama chake wamemalizia kutupora uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji Novemba 2024. Leo analilia amani na utulivu. Sisi tunamwambia Rais Samia, amani haipo wala haitakuwepo bila haki. Haki lazima itendeke na ionekane imetendeka. Ili kuwepo amani ni ama haki ama uasi. Shinyanga safi! Watu wa Shinyanga, naomba tuendelee kuwatia moyo, kuwatia ujasiri. Nyie ni majemedari wa vita, mmefanya kazi ya mageuzi tangia siasa za mageuzi zilivyoanza kwenye taifa hili. Mmeshiriki siasa za mageuzi na mmeshinda. Tutakwenda kutumia mbinu hizo, tutaziboresha na tunajua Oktoba tutapiga kura na tutalinda kura. Ushindi ni wetu. Nawatakia kila laheri na asanteni.